إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adab az-Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara للإمام الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele au adabu ya 31 inayosema al-iftaru min ajli ad-da'i. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu tunaingia katika kipengele cha 32 au adabu ya 32, la yajibu qada'u yawm an-nafli, si wajibu kulipa ile siku ya sunna. Manake la yajibu qada'u, si wajibu kulipa yawm an-nafli, ile siku ambayo mtu alikuwa amefunga sunna, akitaka atalipa na asipotaka kwamba hatolipa, si wajibu, ana khiari. Wala yajibu alayhi qada'u, na wala si wajibu juu yake kulipa dhalika al-yawm, siku hiyo. Wafihi, na ndani yake hadithan, kuna hadithi mbili. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, amesema sana'tu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilitengeza kwa ajili ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ta'aman, chakula. Faatani huwa wa ashabuhu, basi akanijia yeye mtume wa ashabuhu, na masahaba zake. Falamma wudi'a at-ta'am, basi zama kilipowekwa chakula, qala rajulun min alqawm, akasema mtu mmoja katika wale watu, inni saimun, hakika yangu mimi ni mwenye kufunga. Faqala Rasulullah, basi akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, da'akum akhukum, amekuiteni ndugu yenu, kwa maana amekualikeni ndugu yenu. Watakallafa lakum, na amejikalifisha kwa ajili yenu, kwa maana amejilazimisha na akaandaa kwa ajili yenu kwa maana amejiandaa kwa ajili yenu. Thumma qala lahu, kisha mtume akasema kumwambia yule ambaye alisema mimi nimefunga, akaambia aftir, fungua, wasum makanahu yawman, Nafunga nafasi yake siku hii ya leo ambayo umefungua siku nyingine. Inshita, ukitaka. Yani inshita inaonyesha kwamba sio lazima, ukitaka. Simefahamu? Kwa sababu wewe umejiwekea kufunga funga ya sunna na mwenyewe hutaki kwamba zikupite sunna hizo. Sasa ikiwa mwenyewe umejiwekea hivyo ukasema leo nimefungua lakini nitakuja kuilipa au nitakuja kuilipa siku ya Jumatano, basi waruhusika, lakini sio wajibu. Ikiwa mwenyewe umekusudia hivyo, ikawa kusudi lako ni kufunga siku ya Jumatano ili Jumatano ile ikae nafasi ya siku ya Jumatatu au ikae nafasi ya siku ya Alhamis, kwa dharura ambayo ilikuwa imejitokeza, basi unaruhusika kufanya hivyo, lakini sio wajibu. Hadithi rawahu al-Baihaqi, hadithi amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya 4 ukurasa 279 biisnadin hasanin, kwa mategemezi ambayo yalikuwa ni mazuri, kama qala al-Hafidh, kama ambavyo alivyosema al-Imam al-Hafidh fi al-Fath, katika Fathul Bari katika juzuu ya 4 ukurasa 170. Qultu, mimi nimesema. Warawahu aidan at-Tabarani, na amesimulia vile vile al-Imam at-Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu al-Awsat katika juzuu ya kwanza ukurasa 132 nambari 1. Thumma kharrajtuhu, kisha mimi nikaisimulia hadithi hiyo, nikaitolea maelezo, nikaileta hadithi hiyo fil Irwai, katika Irwai al-Khalil. Na tumesema kuna tofauti baina akhraja na kharraja. Hawezi kusema Sheikh Al-Albani thumma akhrajtuhu, kisha mimi hadithi hiyo nikaisimulia, la, kwa sababu tunaposema akhraja, pamoja na kwamba baadhi ya wengi hawatofautishi baina akhraja na kharraja. Akhraja manake anaposema kwamba akhrajahu al-Bukhari, akhrajahu Muslim, akhrajahu an-Nasa'i, akhrajahu Ibn Majah, akhrajahu Tabarani, maana yake kwamba huyu uliomtaja au huyu aliotajwa hapa mbele na yeye yumo katika sanadi ya hadithi, katika ule mtiririko wa marwatu hadithi na wapokezi wa hadithi, na yeye yumo. Kwa hiyo ukisema akhrajahu fulan, maana yake na yeye yumo, lakini ukisema kharajahu fulan, maana yake ameleta ile hadithi kwa sanadi yake, lakini yeye mwenyewe hayumo katika ile sanadi ya ile hadithi. Kwa hiyo ni muhimu sana istilahi za hadithi kuzielewa na kuzifahamu, na zinakurahisishia wewe kuweza kusoma na kufahamu kutubul muhaddithin, kuvifahamu vitabu vya wanachuoni wa hadithi na kuzijua zile istilahi zao, inakuhamasishia na inakuongezea kuweza kuwa madhubuti katika upande wa elimu. Kwa hiyo al-Imam al-Albani amesema thumma kharrajtuhu, kisha nikaileta hadithi hiyo, nikaisimulia hadithi hiyo. Maana yake akaileta kwa sanadi yake, lakini pamoja na kwa sisi tunaelewa kwamba yeye Sheikh Albani hayumo katika sanadi hiyo ya hadithi. Sijimeelewa kwa nini? Kwa sababu istilahi aliyotumia ametumia tamko gani? Kharrajtuhu. Naam, anasema takhrijan yuakidu thubutahu, takhriji ambayo inatilia mkazo kule kuthibiti kwake. Kenda katika nambari ya hadithi 1952. Athani, ya pili, an Abi Juhaifa anna Rasulullah, hakika ya mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, akha baina Salman wa baina Abi Darda, ameweka udugu. Hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akha baina Salman wa baina Abi Darda, ameweka udugu baina ya Salman na baina ya Abu Darda. Qala, akasema fajaahu Salman yazuru, manake ameunga udugu mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya Salmani na Abu Darda. Qala, anasema katika kusimulia habari hii Abu Juhaifa, fajaahu Salman, Basi Salmani akamjia Abu Darda, yazuruhu, kuja kumtembelea, kuja kumzuru. Fa idha Ummu Darda, tahamaki Ummu Darda, mutabadhilatun, yani yupo na nguo za rafraf, nguo ambazo zilizokuwa za kufanyia kazi, hayuko na usafi. Ameweka nambari ai, anasema labisatul badla, amevaa nguo za badla, wa hiya almihna, nazo ni za kazi. Waznan wa maana, kiwazni na kimaana, kwa maana ni nguo ambazo zinatumika katika kazi. Walmuradu, na maksudi yake annaha tarikatu lilibsi thiyabi zina, na maksudi yake annaha, kwamba mwanamke huyo tarika, amewacha lilubsi thiyabi, amewacha kuvaa nguo azina za mapambo. Kwa maana nyingine, talbasu thiyaba alkhidma, mwanamke huyo alikuwa anavaa nguo za kufanyia kazi, wa amali albait, na vile vile nguo za kufanyia kazi nyumbani. Wataraka azina, wataraka tazayuna, na kaacha jambo la kujipamba. Faqala, basi akasema Salmani kumuuliza yule mwanamke, ma sha'nuki ya umma Dardai, ni lipi jambo lako ewe Ummu Darda, ni lipi jambo lako ewe Ummu Darda? Qalat, akasema inna akhaka Aba Dardai, hakika ya ndugu yako Abu Darda. Inna akhaka, hakika ya ndugu yako Aba Dardai, ndugu yako Abu Darda, yaqumu laila, alikuwa anasimama usiku, wayasumu nahara, na anafunga mchana. Anasimama usiku na anafunga mchana. Walaysa lahu fi shay'in min ad-dunya haja, wala hakuna kwake, walaysa lahu, wala hakuna kwake, fi shay'in, katika chochote kile, min ad-dunya, katika dunia, haja, hakuna haja kwake yeye na dunia. Manake hana haja na chochote katika mambo yaliyokuwa duniani, hana shida yoyote katika mambo yaliyokuwa duniani. Yeye usiku ibada, mchana anafanya nini? Anafunga. Hata mke wake hana habari naye. Kwa hiyo mwanamke alikuwa akijipamba kwa ajili ya mume wake, lakini mume hana habari naye. Siku ya pili anajipamba kwa ajili ya mume wake, lakini hana habari naye. Siku ya tatu anajipamba, lakini hana habari naye. Kwa hiyo mwanamke akaona haina haja ya kujipamba, bora nivae tu mavazi yangu ya kawaida ya kufanyia kazi mwenyewe niwe kama kawaida, kwa sababu yule unampambia hana habari na mimi. Sijui umefahamu? Na hizi ni hali ambazo ufahamu uliokuwa mbaya ambao walikuwa wamefahamu, lakini kuna wengine huwa wana sababu zao wenyewe, sema huyu lazima nimtie adabu. La, hakuna kutiana adabu kwa sampuli hiyo. Simefahamu? Hakuna kutiana adabu kwa sampuli hiyo. Mwanamke lau kwamba amekukosea, kwa sababu wewe ni kiongozi wa ndani ya nyumba, kwa hiyo ikiwa amekukosea, basi mweke kitako, mfahamishe, mwelekeze, mwambie kwamba hapa umekosea, jambo hili lilikuwa listahiki kwamba wewe ulifanya hivi, hili linakuwa linastahiki ulifanya hivi hivi hivi. Kwa hiyo unampa mwongozo na unamuelekeza na atafahamu katika njia ambayo ilikuwa ya sawa, na sio kwamba kumwelekeza katika njia iliyokuwa si sawa. Kwa hiyo alhasib, kinachotakikana kwamba watu wajitahidi katika upande huo, sababu wao ndio wasimamizi wa majumba wanaume, na mwanamke na yeye ajue kwamba mume wake ni kiongozi ambaye anamuongoza. Ajitahidi anapojua kwamba hapa nishamkosea mume wangu, basi awe ni mwenye kumuomba msamaha, asiwe ni mwenye kushikilia kosa lake na kufanya ugumu, na huku hana habari kabisa za kumuomba msamaha mume wake. Shetani atafungua milango na matokeo yake ndoa hiyo itakuwa ni yenye kuvurugika. Sasa alipoambiwa hivyo Salman ambaye ametengenezewa udugu na Abu Darda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajaa Abu Darda, Abu Darda akaja, alipokuja akamkuta mgeni, farahaba fihi, Farahaba bihi, yani akamkaribisha, akamwambia karibu, karibu. Waqarraba ilayhi ta'aman, na akamkurubishia chakula. Na hii ni hali ambayo kila mwenye nyumba atakana ajipambe na tabia hiyo, na ndio mwenendo wa Uislamu. Kwa maana akija mgeni mkaribishe, kisha kama kuna chakula au maji mpe maji au chakula, wala usiseme unataka kula Maanake baadhi ya watu wanauliza, sijui umefahamu. Sasa si katika tabia zilizokuwa nzuri. Ikiwa anataka ukimletea atakula, na ikiwa hataki basi atafanya nini? Ataacha. Lakini wewe kama chakula kipo, mwambie karibu nakuja, kisha nenda akachukua chakula mwekee pale, mwambie tule japo kidogo. Si umefahamu? Mimi siwezi kadha kadha, nimeshiba na hivi na hivi. Basi kama ameshiba ataacha yeye mwenyewe, lakini sio kwamba umuulize. Si katika taratibu za Uislamu. Muislamu siku zote anatakana apite katika zile njia zake, na ukifanya hivyo manake ndio unaofanyia kazi Uislamu. Faqala lahu Salman, basi akasema kumwambia yeye Salman, it'am, kula. Akamwambia kula. Qala Abu Darda akasema, inni saimun, mimi bana nimefunga, ni mwenye kufunga. Yaani mwenyeji anamkaribisha mgeni wake ale, lakini yeye mwenyeji amefanya nini? Amefunga. Qala Abu Salma akasema, nani Abu Juhaifa akasema, aliyosimulia habari hii akasema Abu nani akasema Salman, aqsamtu alayka la tuftirannahu, wallahi mimi nakuapia wewe utakula. Ma ana biakilin hatta taakula, mimi si mwenye kula. Ma ana biakilin, mimi si mwenye kula mpaka wewe ule, hatta taakula, mpaka wewe ule. Faakala maahu, kwa hiyo Salmani akashikilia msimamo ule ule, akamwambia mimi sili mpaka na wewe ule. Basi mwisho wa siku akala, akajisikia mnyonge sana, kala lakini akajisikia mnyonge sana, kala ndio hiyo basi tu, kwa sababu Salmani kashamshikilia. Thumma bata indahu, kisha Salmani akalala kwake yeye. Thumma bata indahu, kisha akalala kwake yeye. Sema leo itabidi mbaki hapa hapa na itabidi tulale shirika sehemu moja, simefahamu. Kwa hiyo akakaa sehemu moja, kwa sababu anakusudia kumfundisha kivitendo, pamoja na kwamba mkewe yupo kalala sehemu nyingine, lakini alikusudia kumfundisha kivitendo, kwa sababu anayofanya sio, na kashashtakiwa na mke wake kwamba huyu jamaa hana habari kabisa na dunia, na hali ya kuwa kwamba kila kitu kina haki yake, hakuna uchamungu wa sampuli hiyo. Umefahamu kwamba tena ikawa wewe ibada tuko na mbele, umeoa huna habari na mke, huna habari ya kujiweka sopsopu, kujiweka safisafi, kujiweka katika mazingira mazuri, na ukiambiwa ujisafishe sema naniletea mambo ya kidunia. Kuna mmoja yeye shekhe mmoja akapelekwa nguo nzuri, akasema ya nini mie bana, kaitie kiraka hapa. Yaani kapelekwa kanzu mpya, anamwambia yule aliyompelekea kanzu mpya akaitie kiraka ile kanzu. Sasa ufahamu mbovu na ni jambo ambalo kwa sila sawa. Basi falamma kana min al-laili, zama ilipokuwa wakati wa usiku, arada Abu Darda, Abu Darda jalala, akataka Abu Darda an yakuma, kusimama kwenda kufanya ibada. Akakusudia kutaka kufanya nini? Kusimama kwenda kufanya ibada. Famanaahu Salman, Salmani akamzuia, yani akakusudia kusimama kwenda kufanya ibada, Salmani akamzuia, subiri bado. Akajisikia shida sana. Waqala lahu, na akasema kumwambia, ya Aba Darda, ewe Abu Darda, inna lijasadika alayka haqqan, kwa hakika kiwiliwili chako kina haki. Hichi kiwiliwili kina nini? Kina haki yake. Kwa hiyo bado kabisa kuamka ukafanya ibada. Walirabbika alayka haqqan, na Mola wako vile vile ana haki yake juu yako.
Walidhaifika alayka haqqan, na mgeni wako vile vile ana haki. Wali ahlika alayka haqqan, na vile vile mke wako ana haki yake. Sum, funga, wa aftir, na fungua, sio kwamba unafunga siku zote. Wasalli, na sali, wa ati ahlaka, na vile vile mwendee ahli yako, kwa maana na haki yake. Kwa maana fanya naye tendo la ndoa, na kaa naye, cheza naye. Sio kwamba wewe kila wakati uko serious. Baadhi ya wakati wewe unataka mke wako akuchezee umwangalie, sio? Yaani acheze mbele yako umwangalie. Baadhi ya wakati wewe sasa mwambie hebu kaa hapa, mimi leo nataka nicheze. Akisha wewe angalie. Sijui umefahamu? Ndio Uislamu. Kisha wewe unacheza pale, akisha yeye anaangalia. Utakapocheza tena unajua mwenyewe. Sijui utacheza vipi. Wala hutaki kufahamishana kwamba utacheza vipi. Lakini kwamba unajua nikicheza hivi mke wangu atafurahi. Umeelewa? Basi cheza, akesha na yeye afurahi. Si umefahamu? Na mara inaweza kumtoka, ndio shehe wewe. Si umefahamu? Lakini ndio Uislamu. Umefahamu? Ndio nini Uislamu? Kwa sababu unamfurahisha mke wako na unamweka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, na yeye mwenyewe anafurahi, na kile kitaeka athari katika moyo wake. Yaani hata kama utakuwa ni mwenye kuondoka duniani, basi atakuwa ni mwenye kukumbuka kwa yale ambayo mazuri ulimfanyia. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake alikuwa yeye akicheza nao, akikoga nao pamoja, wakifanya michezo ya kukimbizana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwachia Aisha amshinde kidogo. Yaani Mtume anajifanya kama kwamba kashindwa hivi na Aisha, si kwa maana akikimbia mwanamume kisha mwanamke atamshinda, lakini ile kwamba anampa ushindi mkewe ili ashinde. Simefahamu? Yote anatufundisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mtu akiwa na mke wake anatakana kwamba acheze naye, afurahike naye na awe katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Ukifanya hivyo, mwanamke siku zote atakuwa anakuhitajia muda wote, na atakuwa kwamba anataka uwe karibu na wewe, na wewe ni salafi. Kwa hiyo unatakana sasa, yani yale matendo yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameyafundisha katika maisha ya kindoa, wewe mtu wa sunna ndio unatakana kwamba uya practice mpaka kwamba yeye mwanamke akiwa na shuga yake kwamba labda si mtu wa sunna, anamlingania awe mtu wa sunna, basi anaambia wewe sijakubali kuolewa mtu yote isipokuwa kuolewa na mtu wa sunna. Kwanza na huruma mtu wa sunna, la pili vile vile utafurahia ndoa yako. Lakini ikiwa wewe sasa yale mambo ambayo alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi naona haya, yepi unayoona haya yepi? Simefahamu? Yaani hueleweki yani. Sasa hakuna kuona haya katika mambo ambayo aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wanafanya ndoa zao kwa ni ngumu. Mwanamume kila kati yuko serious. Ameuchuna. Akisha akiulizwa vipi? Hawa wanawake hawa usiwachekee chekee hawa. Yaani hao waambie kwamba mimi bana hapa karate za Jet Li niko nazo, sijui karate za nani niko nazo. Maana yake nini? Anakusudia kwamba yeye akifanywa maskhara mara kabla katafunua, mara kapiga mtama, mara sijui kafanya hichi. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa si sawa, bali mwanamume wa sawa sawa ni yule ambaye alikuwa ni bora kwa wake zake. Khairukum khairukum li ahlihi, Mtume sasa anasema hivyo, mbora wenu ni yule mbora kwa wake zake, kwa maana kwa yeye watu wake wa nyumbani wanaomba kwamba akuwepo ili acheze nao, afurahike nao, azungumze nao, na hivyo ndio Uislamu unavyotaka. Na wewe ukifanya hivyo, basi ndio utakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Sasa akamwambia waati ahlaka, na mwendee vile vile mke wako, wa a'ti kulla dhi haqqin haqqahu, na kipe kila chenye haki haki yake, kwa maana kila mwenye haki ana haki yake. Mke wako ana haki yake, watoto wana haki zao, na wengineo wana haki zao. Falamma kana fi wajhi subhi, sasa zama ilipokuwa sasa ule uso asubuhi unaanza kuja ule, manake asubuhi inaanza kunyemelea nyemelea, bado hakuja kucha wala adhana haijasomwa, yani kwa maana najua kwamba kushaanza kukaribia asubuhi, sijui umefahamu. Qala, akamwambia kumil an, simama sasa, in shi'ta, ukitaka, tena ukitaka, kwa sababu ni swala ya sunna, sijui umefahamu, ni swala ya nini? Ya sunna, qiyamul layl. Anaambia simama hivi sasa, in shi'ta, ukitaka. Qala, anasema katika somo la habari, faqama, basi wakasimama wawili hao, fatawaddaa, Wakatia udhu, thumma rakaa, kisha wakaswali rakaa, wakaswali kwa maana wakapata rakaa kadhaa wakaswali. Na inawezekana ikawa kwamba kila mmoja akaswali peke yake, inawezekana ikawa kwamba waliswalishana, na inafaa ahyanan yani watu kuswalishana swala hizo za usiku, kama mtu na mke wake ndio unaswalishana. Lakini swala ya dhuha pia baadhi ya wakati inafaa, yani ukamswalisha, sio mara zote, lakini unaweza ukamswalisha mke wako au rafiki yako, mnaweza mkaswali baadhi ya wakati kwa jamaa, sijui umefahamu? Yani baadhi ya wakati, sio kwa maana ikafanywa kwa ndio ada kama wanavyofanya watu wa bid'a, kwamba wanabakia msikitini baada ya swala ya alfajiri, wakimaliza na muridi wao au na khalifa wao, akisha kimaliza hapo as-salatu jamia, anasema yule, akisha watu wanasimama anaswalisha dhuha, na ndo ada yao. Hilo jambo la bid'a, ni jambo ambalo kwa sila sawa. Thumma kharaja ila sala, kisha wakatoka kuelekea katika swala.